Yaliyoko hapa yametuambia yameanza kuwakopesha wachimbaji. CRDB wametueleza kiasi cha fedha walizokopesha, NMB wametueleza, NBC wametueleza, Azania wametueleza. Nataka niwaombe mabenki kwanza muongeze imani kwa wachimbaji wetu. Uchimbaji tunaochimba hivi sasa ni uchimbaji wa kisayansi. Kama wanastahili kukopeshwa, tunawatia shime, muamini, muwakopeshe ili wapate mitaji ya kuweza kuwekeza. Hakuna mahali pengine popote ambapo unaweza kuendesha sekta kwa sekta ya umma peke yake. Lazima sekta binafsi na hasa sekta ya fedha iweze kuingia kuweza kuwasaidia wachimbaji wetu. Sisi Wizara ya Madini, ikiwa kutahitajika jambo lolote la kuwasaidia kupata taarifa ya upekuzi kwa wachimbaji wetu, tuko tayari kupitia shirika letu la madini la taifa kuambieni ni mchimbaji gani ambaye mkiweka fedha yenu mtakuwa na uhakika wa kuirudisha. Tunawaomba waaminini wachimbaji, kwa sababu ni wafanyabiashara kama walivyo wafanyabiashara wengine.
Benki ya Kizalendo inayomilikiwa na mifuko ya hifadhi ya jamii kwa asilimia 99. Ni benki ambayo haina maneno mengi, inafanya kwa vitendo. Tumewasapoti wachimbaji madini kwa fedha taslim kiasi cha zaidi ya bilioni 40. Na sisi pia ni wadhamini wa maonyesho hayo kwa miaka yote, tumekuwa washiriki. Hii inaonyesha jinsi ambavyo tumejipanga kuisapoti serikali yetu kuhakikisha kwamba uchumi unakuwa, lakini hatusemi maneno mengi. Sisi pia ni wadhamini wa mgodi wa Geita Gold Refinery, tumefadhili na pia wachimbaji wadogo. Kwa kuzingatia hilo, tumekwenda maeneo ambayo kulikuwa hamna taasisi za fedha kama Nyarugusu, Katoro. Tumekwenda kipindi ambacho hamna umeme, lakini tukitoa huduma kwa wachimbaji wadogo. Lakini pia kwenye financial inclusion tumekuwa tukiwasajili na kuingiza kwenye mfumo wa taasisi za fedha kwa kutoa huduma za kupeleka madini yao nje na kupokea hela nje, huku tukiendelea kutoa elimu ya utumiaji wa taasisi za fedha kuhakikisha kwamba uchumi unakuwa sawa sawa na kutimiza malengo ya serikali.
Tunajaribu kuonyesha namna gani serikali inaweka nguvu zake kuhakikisha inawainua wachimbaji wadogo wadogo ili nao wawe sehemu ya mchango wa taifa. Mimi na wenzangu kutoka benki ya CRDB tunaendelea kusema benki hii itakuwa bega kwa bega kuhakikisha malengo ya serikali na Chama cha Mapinduzi yanafikiwa wakati wote. Karibu sana.
Swali moja.
Lakini nitakukosea kukuulizia swali, naomba uulize.
Haya, moja lenye vipengele viwili. So far mmeshakopesha wachimbaji wangapi kwa thamani ya shilingi ngapi? Ukinijibu hilo naondoka.
Kwa sasa hivi nitoe mchango wangu mkubwa kwa wateja wakati. Tumeshatoa thamani ya shilingi bilioni 38 kwa wateja wakati wanaojihusisha na masuala ya madini, hususani kwenye eneo la mkoa wa Geita pamoja na Kahama, na hawa wanafikia 27.
Na mnawatembelea?
Tunawatembelea, ni rafiki zetu, na wakati wote ndio wanaotupa ushauri wa namna gani tunaweza kufanya biashara vizuri kwenye sekta hii ya fedha.
Katika maonyesho hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeendelea kutoa elimu za huduma za kifedha mbalimbali, lakini kwa muktadha wa madini, sisi kama benki ya NMB tumeendelea kutoa huduma za kibenki kwa mnyororo mzima wa thamani, na sisi hatujaangalia madini ya dhahabu peke yake, tumeenda madini ya vito, tumekwenda mpaka madini ujenzi. Tunaendelea kuhakikisha kwamba madini ya aina yoyote nchini yanapata thamani yake, lakini pia wachimbaji wetu wanapata huduma stahili. Kwa mwaka huu benki ya NMB na hata hapa Geita tumekuwa na forum mbalimbali na wachimbaji. Tumefanya forum na wachimbaji wadogo wadogo ambao tumekuwa nao, na sasa tunaona mwitikio mkubwa sana wa kupata huduma za kifedha zinazowasaidia. Na sisi tunaendelea kusema kwamba tutaendelea kutoa huduma za kibunifu na kwa kutumia teknolojia za kisasa.
Wote wa umma na mashirika ya umma pamoja na sekta binafsi ambao serikali inamiliki zaidi ya asilimia 30 ni wanachama wetu wa PSSSF. Kwa hiyo tupo leo hapa tangu maonyesho yaanze, na sisi ni mmoja wa wadhamini katika maonyesho haya. Watumishi wetu ambao tumeshapokea wamekuja kwenye mfuko zaidi ya 200 ambao tunatoa huduma kama tulivyo ofisini. Na sasa hivi tumeanzisha application mpya ambayo mtumishi yote akiwa nyumbani anaweza akafungua app ya PSSSF Play Store akapata huduma zote kama ikiwa kazini, ataona mchango yake jinsi ilivyochangia, na kama mstaafu atapata status ya dai lake liko wapi. Kwa hiyo leo hii katika banda letu hili Tunalipa na michango vile vile. Na sisi slogan yetu ni leo kesho pamoja. Na wastaafu wote ambao wamestaafu mpaka tarehe 14 mwezi wa 9, leo tarehe 10, wote wameshalipwa. Kwa hiyo PSSSF sasa hivi inalipa mtumishi ambaye anastaafu kesho analipwa jana. Karibu sana mgeni rasmi.